Baada ya maneno hayo machache, nataka kuongea mambo kadha wa kadha. Kama mnavyofahamu, mimi nilichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kawe kwenye uchaguzi uliofanyika 2020 na nikachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kawe kwa kura 144,800, na aliyenifuatia alikuwa na kura 30,000, alikuwa ni mbunge wa upinzani. Mimi nilichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kawe baada ya kuwa jimbo hili limekaa chini ya upinzani, lina mbunge wa upinzani na madiwani wengi wa upinzani kwa muda wa miaka 15. Adui alikuwa amezamisha mizizi kweli kweli kwenye jimbo hili. Kama mnakumbuka chaguzi zetu zilivyoanza, tuliingia kwenye uchaguzi hapo kujaribu kumtoa adui. Nakumbuka vizuri hapo tukamchagua ndugu yetu dada yangu Angela Kizigha akashinda uchaguzi wa ndani. Tulipoingia uchaguzi wa nje, bahati mbaya akashindwa na wapinzani. Hapo katikati tukapambana tena pambano, tukamleta Kippi Warioba, tukaingia tena tukapigwa tena uchaguzi wa nje. Baadaye sasa nimekuja mimi kwa kweli nilikuja nimezamiria kwamba apigwi mtu hapa, na nilikuja nimeamua kwamba kwa moto au kwa mvua au kwa baridi, jimbo hili la Kawe lazima lirudi Chama cha Mapinduzi. Ndiyo maana leo nasimama kama mbunge wa jimbo la Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ya kazi ambayo nyie wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na sisi tulifanya yote kwa pamoja, tukarudisha madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi na mbunge wa Chama cha Mapinduzi na rais aliyetangulia mbele ya haki John Pombe Magufuli na makamu wake Mama Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ni rais, tukarudisha jimbo letu kwenye Chama cha Mapinduzi. Hebu tupigie makofi Chama cha Mapinduzi. Liko jambo moja nilitafakari sana baada tu ya kuwa mimi kuwa mbunge wa jimbo la Kawe. Sikuwaza sana mimi chama kinifanyie nini au bunge linifanyie nini au serikali inifanyie nini. Nilikuwa nawaza sana mimi chama nikifanyie nini na wananchi niwafanyie nini. Kwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo mimi nilianza kwa kufikiria mimi mwenyewe. Cha kwanza, nchi yetu ndugu zangu, mimi tangu niingie kwenye Chama cha Mapinduzi sijawahi kuongea. Nataka niwaambie sijawahi kuzungumza. Unavyoniona hivi nazungumza mahali huwa nasalimia. Lakini mimi nikiamua kuzungumza huwa nazungumza, ila sijawahi kuzungumza. Kwa hiyo tunakoelekea sasa, nataka kuanza kuzungumza sasa. Na mimi nikizungumza mawe yatapasuka, milima itayeyuka, vito vitakauka, na wenye macho kamili utawashangaa ghafla wamekuwa na makengeza, kwa sababu najua kuzungumza. Jambo la kwanza ni share na nyie jambo kubwa sana. Kama mnakumbuka, tulianza kuchimba gesi, ilikuwa inachimbwa kule kusini, kipindi kile cha utawala wa rais wetu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Tukaleta mabomba ya gesi mpaka hapa Dar es Salaam, na mabomba hayo mengine yakaenda Wazo pale wanatumia kwa ajili ya kutengeneza cement, na mengine yakawa mahali. Mimi nilipokuwa mbunge wa jimbo la Kawe nikawaza, hii gesi iliyotoka kule ni gesi ambayo inaweza kutumiwa kupika, ni gesi inaweza kutumiwa kuendesha magari.
Michael niko na shoot sasa hivi, mzee anaongea.
Badala ya gari kuweka petrol station ikaweka petroli au likaweka diesel, gari linaweza kuweka gesi yetu na likaenda. Lakini kwa miaka mingi hatujawahi kutumia gesi yetu. Matokeo yake tunatumia gesi za kutoka nje ya nchi. Unazoziona hizi kwa mfano Mihan, unaona hii Oryx, unaona hizi Puma, hakuna mtungi hata mmoja wa Tanzania. Mitungi hiyo yote inatoka nje ya nchi, inaletwa na wafanyabiashara kutoka Uturuki, kutoka Iran, kutoka Misri, kutoka India, kutoka China. Na sisi hapa tuna gesi ya kwetu. Kwa hiyo mimi nikasema jambo la kwanza nitakaloanza nalo kimya kimya ni kuamua kuishawishi serikali kupitia TPDC tuamue kuanza kuweka gesi kwenye majumba ya watu, ili kama mtu ambavyo unaweza kuwasha bomba la maji nyumbani kwako, tufike wakati tuanze kuwasha bomba la gesi ndani ya nyumba yako. Inasaidia sana. Nikazungumza na TPDC nikasema tuanze mradi huo, tuuanzishie jimbo la Kawe kwenye kata ya Mikocheni.
Sikilizeni vizuri. Bungeni nimelisimamia sana jambo hili. Kwa hiyo kwenye kata ya Mikocheni hapa tukaamua kuchambua nyumba kama 400 hivi. Livutwe bomba la gesi. Kila mtu aingiziwe bomba la gesi nyumbani kwake kama vile unavyoingiza bomba la maji. Mtungi asubuhi, mtungi asubuhi, mambo ya kizamani haya. Kwa hiyo nikaamua nichague nyumba kama 400 hapa kupitia TPDC. Kazungumza na TPDC, wakaanza nyumba za kufanyia majaribio. Wanaingiza bomba kwenye nyumba ya mtu mmoja, wanamfungia na mita. Kwa hiyo wewe jiko lako unachomeka tu. Tumefanya nyumba 446. Sasa tukaamua kuja na kamati ya bunge pamoja na TPDC kufuatilia kila nyumba. Kila nyumba wamewekewa bomba la gesi, sio kwenda kununua, na gesi hiyo wakaanza kutumia. Kilichoshangaza sana, nyumba moja mtu aliyekuwa anawasha umeme anatumia umeme shilingi 55,000. Alipoanza kuweka gesi kwa mwezi anatumia shilingi 5,000. Ni maisha ya ajabu haya. Maisha haya yanaweza kumsaidia mtu kupunguza kabisa matumizi. Na tukiamua kwa mfano Tanzania yote tukaitandika mabomba ya gesi, maana yake tutapunguza kukata miti. Wanawake hawatakuwa na macho mekundu kwa sababu ya kupika kutumia kuni. Wanawake wengine wanapika kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe. Kwa hiyo tukaamua tutandike, tumetandika hapa Mikocheni. Tumeendelea kufanya survey. Survey ya mwisho ilikuwa mtu aliyekuwa analipa kodi alikuwa analipa umeme shilingi 80,000, wanalipa 20,000 mpaka 25. Na haiishi hiyo, ni kama ilivyo bomba la maji, unakuwa na gesi yako nyumbani. Kwa hiyo tumeshakamilisha sasa hivi. Hatua ya pili nataka sasa, nimeongea na TPDC, tunataka Mikocheni yote kila nyumba tutandike mabomba ya gesi, kila mtu anapata gesi nyumbani kwake. Asiyepiga makofi ama hajui ninachoongea ama mchawi. Wachawi wao wapigi makofi. Kwa sababu unaona kwa mfano hiyo nyumba ile inaingia bomba la gesi, na ile bomba la gesi na luku yake. Ukitumia luku ikiisha unaacha, hubaki na deni. Na unaingiza pale, unaingiza pale, unaingiza pale. Tunajikuta yale maisha ya kuhangaika hayapo tena kwa sababu gesi ipo. Na tunapambana gesi hiyo iende bei ya chini zaidi kwa sababu ni gesi yetu tulionayo nyingi. Kwa hiyo wana Mikocheni na watia moyo. Tusonge mbele, nataka hatua inayofuata. Tumeweka Mikocheni nyumba 480 kitu. Hatua inayofuata tunataka tutandike kila nyumba ya mwananchi, nyumba ndogo, nyumba kubwa, iwe ni kibanda, liingie bomba la gesi pale, watu wapike mpaka wachanganyikiwe bila matatizo yoyote. Hizo ndizo hoja. Nikaongeza na hoja nyingine ambayo inafanyiwa kazi. Nikasema gesi hiyo ni ya kwetu na ipo nyingi, metric ton millions kadha wa kadhaa. Yale mashimo ambayo hayajachimbwa ya gesi yetu yakifunguliwa yote na kila nyumba ya Mtanzania, Watanzania wote wakapata gesi, tunaweza kutumia gesi yetu kwa miaka 100. Unaona tulivyo matajiri. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekata mti, hakuna mtu atakayechoma mkaa, hakuna mtu atakayepikia kuni, hakuna mtu atakayepikia kinyesi cha ng'ombe. Wakati mwingine kuni hizi unapochoma, ule moshi unaotoka una kemikali maalum, unaumiza sana wanawake, unaleta kansa. Na ndio maana diwani wangu dada yangu Rehema hapa alizindua hii program ya clean cooking. Mi bahati nzuri Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alinialika nikasafiri naye kwenda nje ya nchi kwenda kuangalia huu mradi wa mambo ya kupikia energy safi. Nilikwenda mimi na yeye, tulipofika kule nikamwona Mheshimiwa Rais anavyopambana. Amepambana, ameleta majiko, ndio maana namuona dada yangu hapa Rehema aligawa majiko hapa, lakini tumeamua tupige hatua, badala ya kugawa majiko tuingize bomba la gesi kwenye nyumba ya kila mtu, ili kwamba kila mtu apikie gesi hiyo na maisha yatakuwa utapika kuanzia asubuhi mpaka jioni na maisha yatakuendea vizuri sana. Tumpigie kofi Mama Samia Suluhu Hassan. Hizo ni hoja ambazo zinakaa na zinadumu.